Yeah.
Tukiachana na muziki wako, kuna moja ya story ambayo ili trendi, ni kuhusiana na posti uliposti kuhusiana na sakata la Killy pamoja na Cheed, ukasema unawasikitikia kuwaona wanatoka kwenye lebo, kwani watu wengi wanatamani kuwa kwenye lebo. Unaweza kuniambia ulikuwa unawaza nini wakati huo?
Mi sikumtaja mtu, sikumtaja yoyote yule katika ile posti na wala sikumlenga mtu yoyote yule.
Eh.
Mi niliongea kwa watu wote ambao hawapo katika record labels, unaelewa, the way tunavyowaona watu ambao wapo kwenye record labels wanavyoenjoy kuweza kuachia project zao na vitu vingine, umeelewa.
Mm.
Lakini sikumtaja mtu wala akili yangu ilikuwa ifikirii mtu yoyote, umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo kuhusu Killy sijui Cheed, umeelewa, sikuweza kumention mtu yoyote wala sikuweza kumsema wala kusema eti wale wame, sababu mimi siwezi kujua kwa nini wametoka kwenye record label. Umeelewa, inawezekana kuna vitu pia haviko sawa kwa upande wao, umeelewa. Sasa mimi niliongea general tu kwa watu wote ambao wapo kwenye industry ya muziki, ndio maana niliongea kitu kama kile. Kwa hiyo hivyo vitu kweli vipo, watu huku wana struggle sababu record labels ziko chache hapa Bongo, ziko tatu mimi naita ambazo zina power.
Mm.
Yeah, kwa hiyo we need record labels nyingi, hata 10, 20. Umeelewa, ili wasanii pia wengine ambao wako huku pia wawe wananufaika. Kwa hiyo watu ambao wako kwenye record labels tukisikiaga wametoka, tunaona wanatoka wanaenda wapi, wakati huko ndo wako njia sahihi, sababu mziki sasa hivi bila kuwa na management unakopo mgumu kidogo, kuna vitu vinakopo lazima viwe vina ugumu, sijui kama unanielewa.
Mm. Nuh na management.
Hamna, mimi jeshi la mtu mmoja.
Hautamani kuwa kwenye lebo yoyote?
Mtu awe na mipango, awe na mipango ya kumtoa Nuh Mziwanda hapa alipo kumpeleka sehemu nyingine, sababu mimi tayari na fans, ni msanii mkubwa, umeelewa. Huwezi ukaja tu mimi nikaona mipango yako inaishia hapa hapa. Mimi mashabiki zangu wanataka wanione natoka hapa, umeelewa, nimevuka stage fulani katika muziki wangu, sababu kuna vitu vingine pia naweza kuvimudu mimi mwenyewe kama mwenyewe kuvifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu atakayekuja inabidi awe na hela nyingi sana.
Mm. Kuna ugumu gani kwa msanii ambaye hana lebo kutafuta masponsa?
Ugumu upo sababu tunakopo huko wewe mwenyewe ujue record label zikienda hata kupata masponsor zinaenda kama kampuni, kama package yani, umeelewa?
Mm. Mm.
Watu wanaenda kama kampuni. Kwa hiyo kampuni na kampuni zikikaa chini zikiongea jambo lazima liende, lakini leo hii huwezi ukatoka wewe peke yako ukaenda kwenye kampuni fulani unaomba sponsors, maana itakopo kuna ugumu tu lazima.
Mm.
Sababu wasanii wapo wengi na vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo watu ambao wapo kwenye record label unaona wanafanya ma launching party kwa ajili ya labda ma EP, ma album, umeelewa, wanaweza kupush kazi zao kiurahisi, umeelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ule uwepesi ule ambao upo wa kufanya kazi zao zisonge, sababu sio kama nyimbo zinazotoka za watu wengine kwa ni mbaya. No, watu wanaachia madude, umeelewa, lakini yanaenda hivyo hivyo kibishi.
Mm.
Means watu wanaenda kibishi huku nyuma bila power, umeelewa eh? Kwa hiyo wao wenzetu ambao wapo kwenye power inabidi hilo jambo wao wanaliangalia sana mara mbili mbili.
Mm.
Kama unatoka kwenye record label, toka kama una mipango yako mwenyewe, unajua mimi najimudu, sawa, ukatazwi, lakini kuwa kwenye usimamizi kwenye muziki wa sasa hivi ni jambo zuri sana.